What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are in Juja. We are still working on this project. It has been a beautiful project, as you can see. Roofing is done. Now we are going to the next step, which is now plastering, and plastering entails a lot of things. Most of those things are on. Stima inafanyiwa, tunafanya piping, plumbing ako hapa pia anafanya mambo hapa iko sawa. As you can see, the house is here, the roof is done. Look at that roof. It is one of the beautiful roofs I know. As you can see, venye naichukulia karibu na ile kamera ya hewa, but you can see the roof is amazing. It's an high roof, well done, as you can see. Hapa mambo iko sawa. We are now continuing with the next step. After building your house to that point, the next step is always kufanya nini inaitwa hiyo maplumbing, and then ukishafanya hiyo plumbing, pointing, a piping na pointing, you go to the next step. We have our gate here also. This one is still under curing. Tunafanya curing bado. Tukimaliza tutakuwa tunatoa na tufanye finishing. Then our house here, we have already even fitted the windows. The windows here are big, as you can see. Madirisha kubwa iko hapa, naonyesha pia nikiwa pande hii huku. Ndio hiyo hapo kanyumba ketu. Now what will happen, we will be building this wall ipite hiyo mabati kidogo. It will be kind of hidden roof, but ni roof imetengenezwa in a way inamwaga maji nyuma. It's a kind of slanting roof or a slope roof, only that tutaificha, mtu akiwa huku hawezi ona na ziweze kumatch na hii SQ. Maybe just to give you a tour of this. Here is our ready house. Here it is. You look at it, it's amazing. Windows fitted, big windows. These windows are very strong. They were done by my fundi, and we have another one there. We also have another window here. Mambo iko sawa. So our sitting room is here. Saa hii sasa hata mvua ikianza, client hana wasiwasi, ako na storage. Hizi ni frames za milango za ndani zishakuja tayari. Kule, as you saw, we have a washroom there. We also have a master bedroom here. Very amazing. You look at our choice of window. Inafanya ishaekwa, lakini unaona lighting ya hii master inakuwa sawa kabisa. So let's go and see the main house. Also, they are fitting windows. They are fitting windows. That is our roof. Hii mambo yake ilishaisha, mambo na roofing. Tuko na nini? Tuko tunaendelea hapa na mambo ya kutengeneza. We are fitting windows. Tukifikiria pia mambo ya plastering. So plastering will start this week. We have a veranda here. This is our veranda. Maybe niwaonyeshe pia na nje muone, muweze tu kuona. This is our veranda now, you can see. Well done. Kazi mingi iko hapa, and I will be showing people when we say infills, when we say what. Then we have a window here. This window has been fitted, ama inaendelea kufanyiwa fitting. Iko hapo hivyo. Another window is here. Our roof is there, amazing. Roof yetu unaweza iona from there. Imefanywa vizuri. Everything here is in order, as you can see. Now, after roofing, what next? After roofing, we go to the next step, which is doing the piping and plumbing. Tukishafanya piping and plumbing, plastering inaingia. Now, that is where we are. But even before plastering, unaona place kama hii, a wall is supposed to be built, iende juu, tena hapo iende juu, tena hapa iende juu, kama ile, kama hiyo ya hapo. Sasa unaona hiyo ilishafunika tena hapo. Sasa hiyo mawe huwa tunajenga hapo juu ndio huwa naitia watu infills. So you see these walls zitakuwa zinajengwa. The reason of building those walls ni security purposes, number one. Because if our client lives nyumba ikiwa hivi juu na hakuna ukuta hapo, Someone accessing the house is very easy. Sawa sawa. So our house here, this is the sitting room, as you can see. All teams are here. We have electrician on board, we have plumber on board. They are doing their work, and we are also fitting windows. Hizi ni madirisha zinafanyiwa fitting, as you can see. That is the two windows. Watu walikuwa na wasiwasi na hizo dirisha ni kubwa, but they are very essential in this house because you can see even after fitting those windows, we still have lighting. Lighting ya nyumba inakuwa sawa kabisa. More windows are here. They will be fitted where they are supposed to be. We have this one here. Hii itakuwa, hii ni ya hapo. Hii itakuwa allocated ni ya hapo. Hii ni ya hapa. Tumejaribu tu kupanga kila dirisha mahali itakuwa. Ukiangalia huku, hiyo ya hapo ndio hiyo. This is our pantry, this is our kitchen, and then the dining, sitting iko huko. Then you come on this side, we have our dobi here, also with its window here, very strong window. And this is the rear porch, as you can see. Na hiyo ni SQ yetu on this side of the house. Let me show you the other parts of the house. So what you see people doing here, hawa ni mafundi wa stima wanaendelea kufanya setting hapo, wanaweka mambo ya stima, ya mambo ya TV itakuwa hapo, wanaendelea kufanya hiyo. Then we come here, we have different bedrooms here. Let me give you a tour. We have this one here with its own window. Look at this window. The reason why we were doing these big windows is because of lighting, because this house is big. If you deny it big windows, then my friend, expect darkness kwa nyumba yako. And then we have a washroom window here also. We'll be doing adjustments here, like this wall tutasongesha huku ndio mlango ikuwe hapa, alafu hiyo ingine hapo, sawa sawa. And then we have also another bedroom here with its window, dirisha kubwa. Dirisha nayo tulikuwa tunatengeneza kubwa and very strong. By the way, they are very strong, as you can see. Finishing ikafanywa vizuri, sawa sawa. Then on this side we have this window also. It's here, as you can see. Hii ni ya hapa, mambo iko namna hiyo, sawa sawa. And then on this side you have common washroom with its window. Very amazing. This window is amazing. I know you will be seeing them after fitting, ndio muone utamu wa hizo madirisha. Our roof, as you can see, it's a high roof. Ukiangalia hapa, ukijenga nyumba na uweke roof inatoshana hivi, it's advantageous to you because hautapata nyumba ikiwa na joto sana, number one. Number two, high roof inasaidia nyumba stori za leakage, hata zikikuwa zinakuwa minimal, but also zenye zinakorektiwa kwa sababu maji ikianguka hapo inafikiria tu chini, hakuna mahali itaanza kusimama. So we have also another window here. Then on this side we have master bedroom. Our master bedroom is big, it's somehow big as you can see, but with a nice window. It's amazing now, as you can see. Those whom we started with this project know that hii project ilikuwa na very small bedroom, master bedroom, which was measuring 10 by 10. But currently you can see what we have, equivalent to most of houses that we know, main living room. Then we have its window here, a big one. It will also be fitted here just to ensure that this room inakuwa na mwangaza kutosha and also air circulation. We have another window here. This is another window. Hii itakuwa inawekwa hapa ya kwa walk-in closet. Very strong, very nice. We also have another window here. Now this is the master washroom. Iko hapa, plumber ndio hao nao pia wanaendelea kuwaza wakiwazua nini itakuwa wapi, nini kuwe wapi, nini kuwe wapi. We are considering all those things, considering that our client has explained what he wants in this house. So we are also putting our brains together to ensure that we give him what he wants and we satisfy him, ndio asikuwe na wasiwasi ati nyumba yangu kule niko. And the reason why I'm doing some of these videos is that if you are away and you are my client, you are able to follow your projects one on one.
Kama huyu sasa anaweza ona nyumba yake roof ishaisha, roof mabati iko hapo, imefanywa vizuri as you can see. Nyumba mrefu mzuri, king post imewekwa ya mzuri kwa hii nyumba, and you can also see. So that's what we are doing on this part of the house. Lessons that you can take from this video is that after doing your roofing, the next step is plumbing, piping and plumbing. Then you have seen frames on the other side. Tutakuwa tuna fit, tukiendelea na kazi tuna fit frames when tukiendelea na plastering, that is. So you also need frames ready, windows ready, fitting ya madirisha ifanywe. Fundi mwenye anafanya plaster ndiye afanye fitting ya madirisha, ndio in case isiingie vizuri, yeye ndio aulizwe kwa nini hii haijaingia vizuri, and if it is correction ifanywe at his own cost. Sawa sawa. Then piping, hii mambo ya kufanya piping ya stima very essential also, kwa sababu ukishafanya plastering tena hautakuwa na room ya kuanza kugonga nyumba yako ati unafanya piping. These are the windows. Maybe let me take a video from here. That is one of our window. On the other side, the sitting room has big windows. So inamaanisha lighting na kila kitu hapa, mambo iko sawa. Mambo iko sawa kabisa. That is it. That's what's happening here in Juja. So, So that is it. Our veranda is here. Also very nice. Niliambia client tutakuwa tunakuwekea veranda pia yenye hautakuwa na wasiwasi. Anaweza iona, ndio hiyo. Ishajengwa. Keep up to there. Just say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.